Kama shetani aliingilia kwenye hayo mambo, sijui hata ikakuja kwa kuwaje. Yaani naona kama ni yani sio ni kulogwa, hata sielewi. Sasa nikaona sasa ya, mimi mwenyewe nashangaa kwa nini haya mambo yameja kuwa hivyo, ilikuwaje mpaka jambo la fedhea sana kwangu.
Eh.
Sasa nikasema sijui tutasaidianaje kwa sababu limeshakuwa limeleta tatizo na limeshakuwa sasa. Hata mkifanya mpango nikifungwa au nikifanya lolote lile, wala si jambo kusema labda kuna kitu atafidiwa au kitarudishwa.
Ndio.
Kwani tusikae kama binadamu aliyekosea jambo alifanya hasira lazima akasirike tena sana. Hasira lazima hata wewe ungekasirika sana. Lakini
Ni kweli, lakini si unaelewa mimi nimeoa kwenye ile boma.
Najua kabisa wewe ni mwenye familia, wewe ni mwanamume mwenye familia kabisa, wewe ni wa mtoto wa familia kabisa najua.
Kwa staili hiyo, si unajua umemdhalilisha kuanzia baba mkwe wangu, mama mkwe na wote wanakosa amani, uongo?
Tena sana bwana Mboya. Hata mimi
Umemdhalilisha mpaka mke wangu na watoto wangu hapo sasa wanaposikia habari kama hiyo.
Ya unajua mimi mwenyewe hata mtaani sifai. Sifai kwa kosa la namna hiyo.
Na, na mimi na mimi mwenyewe nimekuja kwa shughuli hiyo. Sasa bora hiyo yani sidhani sijui itakuwaje, sijaelewa bado. So ndio kitu kilichonileta, na ndio maana wakati ninapandisha nimekuona pale yule mzee akanisalimia, umeona hata nimeitikia.
Yaani bro. Si ndio vile unatuliza kwanza hasira boy. Vinatokea
Huwezi kumuitikia adui yako hata siku moja bwana.
Ni kweli una hasira kwanza.
Kwa sababu hata sio hasira tu, mimi mwenyewe umenivua nguo.
Bwana bro, sasa imeshatokea mzee, nataka tuangalie upande mwingine. Imeshatokea, kuna upande mwingine vile vile kibinadamu.
Ni kweli OLOMI kibinadamu, lakini kweli ukakae na mtoto wa mtu wa shule wa form 1 siku 3, kweli hiyo si madharau? Umedharau ile boma kupindukia kabisa.
Ngakwesa mboro.
Yes.
Yaani kuchima amini mnaojinyecha Jumanne chokoko isusi kuti nyingi za nyauka siko na mpita nyau yako mboeso maka chelewe shama kala fuko ubwe uya ya kama sa nya kiju ya acha koko siko kakule mbaya na sura siku ilikuwa nimeshakunywa pombe, unajua tena pombe ilivyo na maamuzi.
Sasa ubaya mmoja sasa amepimwa ikaonekana umemlamba.
Inakwambia bora yakata, yani siku hiyo, yani siku kwanza Jumatatu mimi sikumuona, Jumanne nilimuona na nilikuwa nimeelewa, ilikuwa kama saa 4 usiku ndo alifika pale. Kwa sababu ya pombe sikufichi, kwa sababu ya pombe na ilikuwa na madhara.
Eh.
Mimi kwa sababu ni usiku, alafu saa hiyo nilikuwa naye tu ndio anapita na mimi ndo nafunga pale, ushawishi wa pombe ndio uliniharibia ufahamu kabisa. Kweli kweli, kwanza nilifanya mboro kwa kutokujitambua shauri ya ulevi, na mimi mwenyewe kesho yake nilisikitika sana, nikajisikia kwamba mimi ni uchi kabisa. Kila nikiona binadamu naona kwamba mimi sifai, na kweli hata hakuna binadamu huyo anaweza kuniona kama nafaa tena.
Hivi na je, OLOMI angefanyia mtoto wako?
Inaweza kutokea bahati mbaya kwa ushetani kama huo bila kujua. Unajua mtu wakati anafanya kitu cha hajanywa pombe, unajua pombe ina ushawishi mbaya wa maamuzi ambayo unaona sawa, kumbe sio sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba bwana Mboro, unajua wewe ndio mwenye boma lile, mtoto wa kiume ambao umeshafika pale. Sasa hebu ndio maana nilikuwa nampigia mamake nimsalimie tu angalau. Unajua pale kituoni nilikutana naye alikuwa na hasira sana, sikuweza kuongea naye. Nikamwambia sikia nimeshakosea nini bwana nifanye. Alipokuwa na jazba nikasema ni nyamaza kwanza, mtu apate hasira zipungue.
Hebu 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 ngoja kwanza mi ninywe maji kwanza bana.
Sasa najua hili
Hapo nitachukua namba yako nitakupigia kwa sababu mimi nasikia una kitu kinanikabakaba sana.
Mboro. Hapo hebu angalia.
Unajua nimeacha familia yangu
Najua.
na unajua kabisa mke wangu yeye mwenyewe ana watoto wawili, ana changamoto. Kwa hiyo nimemwachia mke wangu changamoto, nimemwachia shughuli zote za biashara.
Najua Mboro sasa.
Hapo ninafika hapo unaniambia hivyo. Sasa hebu niambie hata kama ni wewe inakuwaje hivyo?
Ya, mbona ndo maana nakwambia mzee, hata mkifanya jitihada zote ikafungwa, hata nikafanya nini, wala sitarudia heshima kwenu vile vile, hamna heshima nitarudisha vile vile, nitafungwa, nitakaa kule, nitateseka au nitakufa au nitarudi, lakini nitakuwa sijafidia kitu chochote kwenye boma wala haitasaidia kitu chochote ndugu yangu. Kwa hiyo angalia ile ambayo inawezekana kama linazungumzika, tuangalie la kufanya kibinadamu pia. Naomba lakini kama kwa nani kwa njia hiyo sasa.
Ah, hebu ngoja ninywe maji kwanza nitarudi kwako na namba yangu.
Hapo.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Mbambuzi manispaa ya Moshi, lakini pia ni mtetezi wa haki za binadamu kwa maana ya to protect the interest of our people, including VAC, kwa maana ya malezi na makuzi ya watoto, lakini pia haki za kibinadamu kwa ujumla. Kwa kweli tukio hili nimelisikia, na kwa mujibu wa sheria ukiangalia Penal Code kifungu cha 130 mia.
31 vimeeleza wazi adhabu ya mbakaji, lakini pia kumteka mtu ni kosa la jinai. Kidnapping ni kumteka mtu nyara kwa siku 3, more than 3 days, kumteka mtu nyara ni mojawapo ya miongoni mwa makosa makubwa ya kijinai. Lakini pia nimegundua huko baadhi ya wazazi wakisikia mtu fulani amebaka, amelawiti, kama ana uwezo wanamtafuta, wanachukua fedha, wengine wanachukua masale, eti sisi ni Wachaga, tukipewa masale tunasamehe. Hakunaka masale mbele ya haki za watoto, hakunaka masale mbele za haki za binadamu. Kwa hiyo huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Ninachokiomba ni wazazi na walezi wa huyu mtoto waendelee kumtunza na kumlinda, ili wakati uchunguzi unaendelea wa kubaini wale wote walioshirikiana kwa namna moja au nyingine, sheria ichukue mkondo wake kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia nimesikia anapigiwa simu anasema, oh, nitaomba tukubaliane na nini na nini. Mambo ya jinai hayana compromise. Kubaka, kulawiti, kuteka nyara haina compromise. Hiyo ni offense against republic. Ndio maana sababu mahakamani azima mashtaka dhidi ya jamhuri.